Mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ni kwamba wakazi wa kaunti ya Kakamega wameraiwa kuwaangalia na kuwasaidia watoto mayatima na wajane katika jamii. Ni wito wake naibu kamishna wa eneo la Matete Peninah Mutho. Mwanahabari wetu Dan Ndunde ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza huko Chevaywa, kaunti ndogo ya Matete, katika hafla ya uzinduzi wa utengenezaji wa sabuni, mradi ambao shirika la Balivayo umeanzisha kwa lengo la kuwasaidia akina mama wajane pamoja na watoto mayatima ili kujikimu kimaisha, afisa huyo amesema serikali imepeana mazingira rafiki ya kufanya miradi tofauti tofauti, huku akiwarai walio na uwezo kuangalia wenzao.
Kutoka wakati nilikuja Matete, walinialika nikiwa mgeni sana, na tukaanza safari ya kufanya kazi ya kusaidia community pamoja. Tukaingia kwa mambo ya wasichana, supporting wa young mothers, na wakaweza kurudi shule, wakaenda kujifundisha ujuzi tofauti, na nashukuru sana nikiwaona. Hii ni kazi mzuri sana ambao wanafanya, na sio kwa ajili yao wenyewe au peke yao, ni kwa ajili pia ya the entire community, supporting the poor and the vulnerable. Hawa ni watu ambao wako na maoni makubwa sana, sababu that is what the government, both the county and the national government inafanya. Wanatilia maanani sana watu ambao wako kwa hali ya chini na kujaribu kwa njia yoyote kuwainua wakaweze kuwa watu ambao wana nguvu.
Kulingana na mwenyekiti wa kikundi hicho cha Balivayo, Beatrice Marani, lengo lao ni kuhakikisha maisha ya mjane na mtoto yatima yanabadilika bila kusahau elimu ya mtoto msichana.
Niona tulikaa tukasema the only way kusaidia the vulnerable children and the orphans ni kuempower the widows, because we saw like the widows hawakukuwa na uwezo. Kwa hivyo tukaanzisha hiki kikundi ili tusaidie kimawaidha na kivyovyote vile. Ukiangalia picha zetu ziko kwa ofisi, zile ambazo tulikuwa tukiendea hata wajane tukiwapatia chakula, tukiwapatia nguo kuukuu, kusaidia the orphans and the vulnerable children in the community. Hiyo ndio ilikuwa lengo letu, to empower the widows, to reach the orphans and the vulnerable children in the community. By last year tulikuwa tumefikia watoto 4336. Wale wasichana ambao walipata ujauzito wakiwa shuleni na wakawa sasa hawana matumaini tena. We reached them together with our ACC Madam Muthoni.
Naye msimamizi wa serikali ya kaunti eneo la Chevaywa, Mercy Nasiche, akapongeza uwezekano ama uwepo wa viwanda kama hivyo, akisema vitasaidia pakubwa kubuni nafasi ya kazi na kupunguza mzigo mkubwa ambao taifa la Kenya linashuhudia kwa sasa.
Tukitembea kwa hii community tunaweza ona matunda ya Balivayo. Mradi wa leo ningependa kusema hongera sana, kwa maana wameleta a small industry hapa Chevaywa, na ni jambo ambalo tunajivunia sana, na ningependa kusema asanteni sana kwa ajili ya kutukumbuka kama wanachevaywa, ya kwamba pia sisi tunaweza kuwa na kiwanda, angalau tunaweza kuwa na kiwanda. Tukiwa na viwanda vidogo vidogo kama hivi, vitaweza kuwa feeding places to those bigger companies. Pia ina support agenda ya president wetu ambaye anataka kupunguza watu walio ambao hawana ajira.
Wengine waliohudhuria wamepongeza hatua hiyo ambao ni wa kuhakikisha wana mradi wa kujisimamia na kujiwezesha wenyewe bila ya kutegemea kupewa kila kitu.
Jipanga sawasawa ku take over the development projects ambazo ziko kando na wale partners ambao watakuwa wanafanya kazi nao.
Na leo nafurahia kwa sababu peanut niliwacha wakiprocess, tents niliwacha wakiwa nazo, niliwaona wakiwa watu wa kwenda mbali na najua wanaenda mbali zaidi.
Kuru ni kwa ajili ya kuleta factory yenye taajiri watoto wetu. Tunataka sasa kupata kazi, tunataka kuajiri watoto wetu, tunataka kuleta upendo katikati ya community yetu.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka Matete, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan.
Ndunde.